Awa mũthingu nĩ ũgacoka gũtuĩka wa gũtũigua Baba, twanyiha mbere yaku Jehova. Hata hiki kikao, Mungu wa rehema Jehova, ni madhabahu yako Mungu wa rehema Jehova, tunakitakasa katika jina la Yesu Kristo Jehova, ili Roho wako Mtakatifu Mungu aishie milele akatamalaki mahali hapa. Mungu wa rehema Jehova, tunakuhitaji Jehova. Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, nĩ tũgwetereire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mũthamaki, na nĩkĩo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũtigire mawĩra maitũ nĩgetha tũke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũgomane hamwe nawe Mwathani, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova tume tũrĩ arathimĩku awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Eke Ngai witũ tũtikae gũka tondũ kiumia nĩ gĩakinya Baba, no eke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũke Mwathani awa mũthingu ũtũrathime, na nĩ ũndũ waku Jesu Mwathani Mũrungu mwega Jehova twakĩrekereria harĩ we, tweneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku awa mũthingu. Harũrũka mĩciĩ ĩyo Mwathani, harũrũka kwĩ bamĩrĩ icio Mwathani Ngai ũrĩ tha Jehova. Kũu Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ gũtuĩkĩte gĩtindo gĩa wĩitangi wa thakame. Baba Mũrungu mwega Jehova, nĩ tũrakũbatara mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, nĩ tũkwĩhĩtie mũthamaki ũrĩ tha Jehova, na nĩkĩo wĩikũrũkĩtie marakara maku Ngai wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, ona mĩoyo ya andũ mũthamaki ũrĩ tha Jehova ndĩhana ta ya andũ Mwathani Ngai ũrĩ tha Jehova, ĩtuĩkĩte o ta ya nyamũ Baba. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũiguĩre tha, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, thakame ya Kaini Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩwe ĩratawara. Thakame ya Kaini noyo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova ĩtarĩ na thithi Ngai wa kĩgongona gĩtheru Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩ twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩgetha Ngai witũ ũke ũtũhonerie mĩciĩ Mwathani, ũke ũtũhonerie bũrũri Mũrungu mwega Jehova. Cũthĩrĩria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mĩciĩ mĩingĩ no kĩrĩro Ngai Baba, have mercy. Tũiguĩre tha mũthamaki wa muoyo, nĩ twagũthaitha. Cũthĩrĩria nginya ciana nyinyi ciroragwo ũguo tũhũ Ngai, ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova. Nĩ tũraregana na roho ũyũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wa raping Mwathani, tũkaregana na roho wa njũragano mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Tũiguĩre tha Ngai, nĩ twagũthaitha. Kũngĩkorwo nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ ta ndungata ciaku iria ciĩtanĩtio nawe, twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha Jehova, tũtirĩrĩra rĩu gĩthithi gĩaku gĩa tha Baba, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũiguĩre tha, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova ũke ũkinyie mũthia njũragano Ngai ona raping Mwathani Ngai witũ, andũ mareka maũndũ matarĩ na magigi Mwathani. Nĩ tũraregana na magongona marĩa mararutwo rĩu Jehova Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Woi tũiguĩre tha mũthamaki wa muoyo, nĩ twagũthaitha. Nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, no nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtũiguĩre tha, nĩ tondũ nĩwe waigire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ mũthamaki atĩ Ngai witũ tũngĩkahera na twĩnyihie Mwathani na tũke kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtanĩtio nawe Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, nĩ ũgacoka gũtuĩka wa kũhonia bũrũri witũ Mwathani. Nĩkĩo tũragĩgũthaitha, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ no wĩtigĩirie awa mũthingu mũthamaki ũrĩ tha Jehova. Ũratwĩra ihoya rĩa mũndũ ũmwe mũthingu Mwathani rĩkĩruta wĩra Mwathani nĩ rĩkaga maũndũ manene. Gũtiagĩte o ũmwe Mwathani mũthingu ũrarĩrĩra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ Mwathani. Gũtiagĩte mũndũ o ũmwe mũthingu ũrakaya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ici Mwathani. Ĩtũririkane mũthamaki wa muoyo, nĩ twagũthaitha. Tũiguĩre tha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu, nĩ tũragũthaitha ndũkae gũtũhũrĩra ithiũ waku Mwathani hĩndĩ ĩno ya maithori Mwathani, nĩ tondũ mĩciĩ mĩingĩ no maithori Mwathani. Twamenya ona mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ matoĩ kũrĩa ciana ciao ciathire Ngai. Baba tũiguĩre tha Ngai, nĩ tondũ ciana nyingĩ nĩ ciũragĩtwo Ngai, ciana nyingĩ nĩ cianangĩtwo cikanyitwo mĩgwate Baba, cigathũkangio Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, cikanyarirwo. Woi Jehova.
Tũtirĩre gĩthithi gĩaku nĩ twagũthaitha. Ĩtĩkĩra tu Ngai thaitũ wa igũrũ mũthamaki kũigua kĩrĩro gitũ twagũthaitha, na nĩgetha Ngai witũ ũtũrekere, ũtũrekere mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Ithuĩ twĩtanĩtio nawe mũthamaki ũrĩ tha Jehova, atĩ kuga nĩ tũraiga Mwathani agocwo Jehova, no ciĩko citũ nĩ cireganĩte Ngai thaitũ wa matu-inĩ na ũrĩa tũraiga Mwathani. Tũcokie njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Mũrungu mwega Jehova, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩraiga gũtirĩ mwagĩrĩru, ona athĩnjĩri Ngai arĩa wamũrĩte gũtirĩ mwagĩrĩru. Mwathani Ngai witũ nĩ twagũthaitha, na tondũ tha ciaku Ngai thaitũ wa matu-inĩ no njigũ Mwathani, tiga kũreka Ngai thaitũ wa matu-inĩ tũthekererwo nĩ thũ Ngai, makĩria Ngai thaitũ wa matu-inĩ arĩa metanĩtio nawe Mwathani Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, nĩ tondũ nĩ twetukanirie tũraiga Mwathani agocwo, na no tũrathiĩ kwa Ngai ingĩ Mwathani. Ũi Jehova Ngai tũiguĩre tha, nĩ tondũ we ugaga ndũngĩikara nyũmba ĩikarĩtwo nĩ nduĩra Mwathani. Gĩtũtirĩre gĩthithi gĩaku, na nĩgetha Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, kũrĩa tumĩte nja-inĩ ciaku Baba, na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku Jehova, nĩ tondũ ũraiga Ngai thaitũ wa matu-inĩ tũtariĩ o ta cong'e Mwathani. Ngai thaitũ wa matu-inĩ na arĩa agĩrĩru Mũrungu mwega Jehova matariĩ Ngai thaitũ wa matu-inĩ ta mĩigua Baba. Gĩtũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha Jehova, na nĩgetha Ngai witũ tũmenye mwĩto ũrĩa watwĩtire naguo Baba, nĩ tondũ kwĩna mĩtano ĩrĩ yaku na ya Caitani Mwathani. Ũi Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, gĩtũiguĩre tha nĩgetha tũmenye mwĩto ũrĩa mũndũ etĩtwo naguo mũthĩnjĩri mũnene Jehova, na nĩgetha Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova tũtuĩke a kũrũgama ngapu-inĩ Mwathani awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ twaneana Ngai thaitũ wa matu-inĩ bũrũri ũyũ Mwathani Baba mũthamaki ũrĩ tha Jehova, kiugo gĩaku kĩroiga mũthamaki ũrĩ tha Jehova ũkorete andũ o magĩthanja Ngai thaitũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, nĩ tũragũthaitha rĩu Mwathani Ngai witũ ũke ũrũgame na bũrũri ũyũ Baba. Ngai witũ bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩwe Ngai thaitũ wa matu-inĩ watũmire tũkorwo twĩguo Mwathani. Twagĩgũthaitha Ngai thaitũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, chukua usukani sasa Mungu wa rehema Jehova, we nĩwe twetereire Ngai thaitũ wa matu-inĩ mũthamaki, nĩ tondũ nowe wĩna kiugo kĩa mũico igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, igũrũ rĩa president na arĩa marathamaka Mwathani, we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico mũthĩnjĩri mũnene Jehova. Tũhe gĩkindĩrio na nĩgetha tũgweterere, na nĩgetha Ngai thaitũ wa matu-inĩ mũthĩnjĩri mũnene Jehova ũke Ngai thaitũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũthamaka bũrũri ũyũ Mwathani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩa mangĩkorwo makĩharĩrĩrio Ngai thaitũ wa matu-inĩ magũthũkia bũrũri ũyũ Mwathani, itindo icio ciothe Mwathani Ngai witũ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrotonya kuo Mwathani Ngai witũ itindo-inĩ icio Mwathani, na nĩgetha ũhĩngĩcithanie mĩario, na nĩgetha Ngai thaitũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova ũtuĩke wa kũrũgama na kwĩyonania atĩ Kenya Ngai thaitũ wa matu-inĩ mũthamaki nĩwe ũrathana Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ Ngai thaitũ wa matu-inĩ wa andũ arĩa Ngai thaitũ wa matu-inĩ makoragwo na mawathe Baba mũthamaki ũrĩ tha Jehova ũrotuĩka wa kũmaiguĩra tha. Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha Jehova nĩwe watũmbire, ona nĩwe wamombire na rĩũmba rĩaku Ngai, nĩwe wĩna hinya wa kũmacenjia Ngai thaitũ wa matu-inĩ na kũmagarũra Ngai. Baba mũthamaki ũrĩ tha Jehova ũrotuĩka wa kũmaiguĩra tha, ona arĩa mamatungataga Ngai wa kĩgongona gĩtheru nĩ tũĩ nĩ wĩra mũritũ Mwathani, ũrotuĩka Ngai thaitũ wa matu-inĩ wa kũmakinyĩrĩria grace yaku Mwathani Ngai ũrĩ tha Jehova, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩmatungata mũthĩnjĩri mũnene Jehova makorwo na wega waku Mwathani. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani, twawambararia na kũrĩ Mũrungu mwega Jehova, twaneana Ndungata ciaku Jehova iria Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ wacinengerire Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona, Ngai wa kĩgongona gĩtheru, na nĩgetha Ngai witũ manyitagĩrĩre ndungata ciaku Baba. Maita maingĩ nĩ mathiaga makorwo nĩ hinya, maita maingĩ nĩ mathiaga Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ makanoga Baba. Awa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene Jehova matiragĩrĩre, na nĩgetha ũmaheage ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩithia ng'ondu ciaku Mwathani Ngai witũ, magakoragwo na hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, magakoragwo na ũũgĩ ũrĩa maimanĩte na kũrĩ we. Twaneana Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ parish ĩno Mwathani Ngai witũ, ririkana mũtungatĩri Mary Mwathani, ona ũririkane Rĩkĩmani Mwathani, nĩwe Ngai witũ mahete Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ gĩtugĩ Ngai wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũtirĩrĩra parish ĩno Mwathani. Ona athuri a kanitha Mũrungu mwega Jehova Ngai nĩwe wamanyitithanirie nĩgetha manao matũre manyitagĩrĩra ndungata ciaku. Ũrotuĩka wa kũmeka wega Baba, rĩrĩa mathiĩ ta mekũnoga Mũrungu mwega Jehova maheage hinya Mwathani, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ magatuĩka a kũnyitĩrĩra rũru rũrĩa ũmahete Baba. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Jehova Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ rĩrĩa marĩkoragwo Ngai wa kĩgongona gĩtheru magĩkũhoya, Awa mũthingu na nĩ ũrĩtuĩkaga wa kũmetĩka Mwathani. Nĩ macemanagia na maũndũ maingĩ Mwathani mangiuma wega-inĩ waku Mwathani, no nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mekagĩre hinya Mwathani Ngai witũ, na ũkamanyita na guoko gwaku kwa ũrĩo Baba. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe Baba. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, ũrotuĩka Ngai witũ wa kũmanyita na guoko gwaku Jehova. Cũthĩrĩria wendi witũ Ngai wa kĩgongona gĩtheru, twĩ ta aciari Mwathani, nĩ tũthiage kanitha nao Mwathani Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, kũu matahĩtwo Ngai wa kĩgongona gĩtheru, wĩna hinya wa kũmaruta kuo Baba. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matagũragĩre mĩtego yothe ya mũcukani Baba. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matheremagie Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova na kiugo gĩaku, na nĩgetha ũkamarĩria Ngai wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ twamarehire nyũmba-inĩ yaku Ngai. Maririkanagie Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa wamarutire Baba, na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kũmacokia nyũmba-inĩ yaku Jehova. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani watuĩka wa gũtũrehe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai witũ, tũkĩte tũrĩ ahũtu na tũrĩ anyotu Mwathani, tũkĩenda Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kũnyotorwo nĩwe na kũhũnio nĩwe. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova, twaneana mwaria wa kiugo moko-inĩ maku Ngai, ũrotuĩka Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova wa kũmwĩkĩra Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ roho waku, na nĩgetha agĩcoka gũtuĩka wa kũrũgama arũgame Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova Ngai awa mũthingu akĩhũthĩrwo nĩ roho waku Jehova. Naguo roho wothe mũũru Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩraheanwo Mwathani, twaregana naguo Baba. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ Mũrungu mwega Jehova, tuĩka wa gũcera, tuĩka wa kuonekana, na nĩgetha arĩa mokĩte marĩ aritũ Mwathani, ona Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ marĩ na mĩrigo Mwathani, eke makiuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, eke Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ Mũrungu mwega Jehova matuĩke Ngai witũ akuma maũrĩtwo nĩwe, na nĩgetha magĩcoka mĩciĩ Mwathani Ngai witũ makorwo makiugaga nĩ makuonete Baba. Twakĩrekereria harĩ we kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Baba wetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie kwa jaribu, lakini utuokoe kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Watoto wa Sunday school, wakati wa Sunday school kama wako karibu, kama hawako wanalika kwanza wakuje kitabu watoto waletwe tafadhalini, na tuharakishe.
Wanalika? Wanalika mko? Haya, kujeni basi.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Oh, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Mimi nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua
Asifiwe. Praise God. Bwana wabariki sana. Kama hivyo mmeimba, nimeokoka, nafurahi dhambi zangu zote zimetoka. Bwana asifiwe. Huenda pengine kuna challenges ambazo mnapitia kama wanarika. Nikiongea hivyo, naomba wale wako chini wameketi huko 35 and below, please kujeni tafadhali. Kama umeketi unajua miaka hujafikisha 36 kwa 35 kwenda chini, tafadhali mkuje. Kuna mambo mengi ambayo wanarika ambao wanapitia na tunajua ya kwamba Mungu anawajua na anawapenda. Bwana asifiwe. Jambo moja tu natoka kuwaomba ni tujue ya kwamba tumerithisha neno la Mungu ndani yetu ili tusije tukamkosea, si ndio? Na popote ambapo tutaenda Mungu atatuonekania. Kama ni kazi ambazo tunatafuta, kama tuko shuleni, kama wengine wako kazini, challenges ambazo tutakuwa tukipitia, Mungu anayajua yote na hakuna wakati atatuashiria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba pahali tuko saa hizi tumekuja katika nyumba ya Bwana. Kwenda pengine sisi kama wazazi hatuwezi kujua challenges ambazo mnazopitia, sababu ni nyingi. Dunia ambayo tuko nayo saa hizi ina mambo mengi ya kutikisa ulimwengu, lakini sisi ambao tumerithisha neno la Mungu ndani yetu, Mungu atatubariki, atatuonekania kazi zote ambazo tunazozifanya. Vision ambayo uko nayo saa hizi Mungu atayatimiza. Bwana asifiwe, na atatuzidishia baraka zake. Kanisa, tusimame ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukikutukuza na kuliinua jina lako, maana umetujua na hata unatupenda, mfalme wa ajabu. Asante Baba wa rehema, kwa kuwa tumekuja katika nyumba yako ili tulitukuze na hata tuliinue jina lako, mfalme wa ajabu. Asante Baba wa rehema kwa youth ambao wametoka wamekuja katika nyumba yako mfalme, ili waweze kutafuta uso wako mfalme wa ajabu. Wazidishie baraka zako, uzidi kuwabariki na hata kuonekania waendapo mfalme wa ajabu. Wale ambao wako kazini mfalme, wale ambao wako mashuleni mfalme wa ajabu, wote tuwakabidhi mikononi mwako, uzidi kuwabariki, kuwaonekania mfalme wa ajabu. Wakati wanapoenda mfalme wa ajabu na hata kurudi katika mambo yao mfalme wa ajabu, uzidi kuwabariki mfalme, maana unawajua na hata unawapenda. Na sisi wazazi mfalme twajiweka mikononi mwako wakati tunapowaongeleshea mfalme, tunaomba neema itokao kwako mfalme wa ajabu, uzidi kutubariki, uzidi kutupa maneno mazuri ambayo ni kuwaelekeza katika nyumba yako mfalme wa ajabu. Zidi kuwabariki waendapo na warudipo mfalme wa ajabu. Ni asante Baba wa rehema hata kwa kujitolea kuja katika nyumba yako mfalme, ili wautafute uso wako mfalme wa ajabu. Twakutukuza, twalinua jina lako mfalme, tukijua ya kwamba mfalme utawabariki, utawaonekania mfalme wa ajabu. Ni asante Baba wa rehema, maana unawajua na hata unawapenda. Tuwakabidhi mikononi mwako mfalme wa ajabu, uzidi kuwaonekania katika kazini zao mfalme wa ajabu. Wengine mfalme wako kwenye biashara mfalme, ndio wanaingia katika biashara. We commit them into your hands, dear Father, uweze kuwabariki na hata kuwaonekania. Ni asante Baba wa rehema, zidi kuwabariki na hata kuwape baraka zako mfalme. Maana ni ombi yetu wa imani tukijua kwamba umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Be blessed.
Tupigie wanarika makofi mazuri. Karibuni sana, naona mmerudi kwa wingi na Bwana atawabariki. Wakati huu ni wakati wa watoto wetu wa Sunday School.
Praise the Lord. Praise the Lord again. We are happy. Tũkĩte o rĩngĩ, but this time hatuna singing game, lakini tuko na mix ya wimbo. Yes. Tuko na mix.
Tunafurahi kuwaona, si ndio? Hata sisi tu siku moja tulikuwa hapo nje tunaimba Sunday school, si ndio? Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru walimu ambao wamejitolea. You are investing in a very valuable group ya watu, watoto, because hatujui wengine hapa, hatujui wamebeba nini, wengine wamebeba mambo makuu. So when you see you people taking time, you know it's very difficult, it's very challenging, especially at this age. So may the Lord bless you. May the Lord be with you na awaangazie. Na hii ni kazi ya maana sana sana sana. There is no other greater investment katika maisha kuliko hawa. Unaweza kukuta huyu amekuita kiti kuko State House ambaye alifundisha mtoto, ama si kweli? Tuwashukuru na watoto, asanti kwa nyimbo nzuri na Mungu awabariki. Tunawaombea yenu, Mungu awabariki. Nilikuwa nakumbuka wimbo tunaoimba wa Kikuyu, labda tuimbe kidogo. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magakera ta njata rĩrĩa yakĩmarie no magathakara manage. Hilo ndilo ombi letu. You are very precious, watu wa maana sana sana kwa kanisa, kwa nchi na mbele ya macho ya Mungu. That's our prayer. Mungu aongoze, awalinde, haijalishi yale mambo tunayapitia katika dunia hii. God is still on his throne. Tuko pamoja? Tusiwe na uoga. God is still on the throne. Na sisi ni zaidi ya washindi. Na tuombe. Wazazi tusimame. Mtakatifu Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, twanyenyekea mbele yako katika haya madhabahu, katika kikao hiki ambacho kinaitanishwa na jina lako na kikateuliwa iwe nyumba ya maombi, nasi tukikuita katika kikao hiki, tuamini na twajua utatusikiza na utatubariki. Mbele wetu Bwana tuko na vipawa vya dhamana, vipawa vya watoto, maana hakuna kingine wala dhahabu wala fedha iliyo ya maana kuliko watoto ambao Bwana unapeana katika ulimwengu huu. Na maana tunajua nyakati tunazoishi, changamoto zilizoko, twakuita Bwana uzingire hawa pasije pakawa na mmoja wao wa kupotea. Hasa bariki watoto wa walimu wao, waongoze, wape hekima na mawaidha ya kuwaongoza na kuwaelekeza katika njia zako, maana tunajua the future of the church ni watoto wetu. Hawa ni wa maana. Vipawa vyao Bwana tuomba visije vikaharibiwa na mwovu shetani. Wazingire na nguvu zako, uwakinge ewe Mungu. Twaombea mambo makuu katika maishani mwao, wakuwe wakiwa watu wa maana, watakuwa baraka katika boma zao, watakuwa baraka katika nchi yao na katika ulimwengu tunaoishi. Ewe Mungu uwakumbuke, ewe Mungu uwakinge, na twaja kinyume ya yote ambayo ingelipangwa na mwovu shetani juu ya mmoja wa hawa Bwana tunaoombea na wengine walio katika manyumbani, uwahifadhi, uwaongoze, na maana wanahitaji na wana mahitaji mengi katika maishani mwao. Ombi letu ni ya kwamba pia twaleta wazazi wao na kanisa lote kwa jumla. Utupee Bwana baraka zitokao kwako, ili tupote kuwa mfano mwema kwao, na pia mahitaji yao Bwana ipate kutimika, pasije pakawa na aliyokosa, na wakinge na madhara yaliyo katika ulimwengu huu, waongoze katika njia zako. Hili ni ombi letu la imani kupitia mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. God bless you. Yeah.
Tupigie watoto makofi. Hili ndilo kanisa letu la kesho. Tupige makofi vizuri. Wakati huu ni wakati wa district namba 7, district 7. Tafadhali wale naona huko mkuja pande hii, tuko na wimbo.
Asanteni sana district namba 7. Wakati huu ni wakati wa matangazo. Oh, church choir, poleni. Tumeimba nikasikia kama tumemaliza zote. Karibuni.
Kama Mungu.
Kama Mungu, kama Mungu alipo, kama Mungu,
Kama Mungu.
Si kitambo kidogo, si kitambo kidogo, si kitambo kidogo, si kitambo, si kitambo, si kitambo, si kitambo.
Si kitambo.
Asante sana wanakwaya, poleni kwa kuwasahau kidogo, ni mambo yako mengi. Tuwapigie makofi mazuri, and you are so smart. Tena sauti iko nyororo kama mlikunywa maji ya ndimu asubuhi. Ni wakati wa matangazo. Elder Jacinta.
Bwana asifiwe. Twashukuru Mungu kwa umbali huu, amekuwa Mungu pamoja nasi. Asanteni wote kwa wote ambao wameweza kumsifu Bwana. Na wakati huu nataka kuwakaribisha wote katika ibada yetu ya siku ya leo. Najua tuko na wageni kati yetu, mjihisi ya kwamba mmekaribishwa. Nikimaliza kuna baadhi yao ambao nitapatia nafasi waweze kuongea pamoja nasi. Basi matangazo tulio nayo ni kama yafuatayo, ya kwamba Jumapili ijayo wale ambao watakao kuwa duty ni district number 9 wataongoza katika ibada ya kwanza, na district number 8 wataongoza the second service. 9 first service, 8 second service. Waliwa Women's Guild, tulikuwa tuwe na matembezi siku ya Alhamisi, lakini kwa mambo mengi ambayo imetokea katika kijiji chetu, hiyo matembezi imeahirishwa mpaka wakati tutakapojulishwa tena. Presbyterian Intercessory Prayers itakuwa ni Jumamosi ijayo na itakuwa katika kanisa la PCEA Kimuga, na wale ambao wangependa kuhudhuria waulizwe waweze kujiandikisha na coordinator wetu kabla ya siku ya Jumatano, before Wednesday tuwe tumejiandikisha. Na wale ambao huwa tunaenda, transport ni itakuwa available, na hapa kanisani tutachukuliwa saa 2:30. Twawatangazia kifo cha David Kinuthia Karangi, wengi tunamjua kama Baba Dungo. Yeye ni wa district number 3, aliaga dunia mnamo siku ya tarehe 21, na kwa hivyo wote tunakaribishwa kwa maombi katika boma lake saa 8 huko district number 3. Na maombi ni leo saa 8 tuweze kwenda na kushiriki pamoja na familia. Pia Baba Michael leo kuna Thanksgiving yake hapa kanisani na tumekaribishwa. Walio wa district number 7, maombi yetu ya kila mwezi itakuwa ni siku ya leo kwa Magdalene Wanjiku, na tafadhali ninawaomba wote tulio namba 7, tukitoka tu tukimaliza tu ibada tu ikiisha, twende huko mara moja, tuwe na fellowship ya kama lisali moja, ndio tuweze kwenda kwa Baba Dungo na kushiriki pamoja na hiyo familia. Twatangaziwa kuwa kuna mtoto anaitwa George Gashoka Mugo. Aliweza kupotea siku ya jana. Ni kijana, I think ni about 10 years, na pia nakuaga na challenge kiasi. Tafadhali ni familia ya Mugo, ni mjukuu wa Marieta Karanja. Tumearifiwa kwamba alipotea siku ya jana. Tukikutana na mtoto Anaonekana ameshiba vizuri, lakini ako na ka challenge na alipotea siku ya jana. Kwa hivyo tukiona mtoto kama huyu tuweze kuarifu familia. Wakati huu nataka kumwalika Mrs. Ngugi kwa sababu Jumamosi, Jumapili iliyopita niliwatangazia kuhusu walk, na sasa amekuja yeye mwenyewe ndio aweze kutueleza zaidi. Mrs. Ngugi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Benedicta Wanjiku. Nimetoka center inaitwa Jofresia Family and Community Services. Tunafanya kazi na watoto differently abled. Na tumekuja kualika kwa walk yenye tutakuwa naye on 15th of March. Nashiriki katika kanisa ya Enchore Munyi and I'm saved. Jesus Christ is my personal savior. And sikukuja peke yangu. I have a team of our education consultant, Teacher Stella, wave to the congregation. And also we have our teacher, one of our teachers, Teacher Dan. And also we have Jose. Jose, wave to the congregation. Joseph, wave to the congregation. Look at me, wave. Thank you. And also we have another Jose there. Before sitaongea sana, sorry. The Reverend in absentia, the leadership of the church, thank you so much kwa kuturuhusu tukuje leo ndio tu create awareness kidogo. Thank you so much na pole sana. Yeah. So sitaongea sana, nataka kuonyesha ka clip ka ile kitu tunafanyanga at Jofresia, changing life of children who are differently abled. So to watch ni ka clip kadogo tu. Yes.
Kũrĩ maũndũ maragio mangĩ makonwo mahana ta ng'ano cia marimũ marĩa ma nyakondo kĩriga kĩamo gĩgĩtũtiga na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio. Joseph Ekeno nĩ mwana waciarirwo ta ciana iria ingĩ, no arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 2 maũndũ makĩambĩrĩria kũgarũrũka, na thutha wa nyina mũmũciari kũhurũka, cũcũ wao nĩwe waharũkire kĩratũ-inĩ kĩa nyina. Rũgendo rũkoretwo rũrĩ rwa mĩambato na kĩriga kĩnene. Mũtũrĩre wa Joseph ũkoretwo ũhana wa nyamũ kuma mũrĩre, mwĩcirĩrie hamwe na mwĩkĩre wake wa maũndũ. Ona gũtuĩka ndaragia, no wamũrora nĩũkũmenya harĩ ũndũ ũrĩ kĩriga makĩria. No arĩ na ihoya o rĩmwe tu, narĩ korwo Joseph ahota gũkorwo akĩamũkĩra ũteithio wa mũthemba oro yothe, na mũno makĩria akorwo akĩona thukuru ĩrĩa ekwamũkĩrwo nĩgetha akorwo akĩrorwo na njĩra ndaya. Kuma mwena wa Boiman, gũkũ nĩ Oljororok, kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.
Okay, hiyo ni story ya Joseph Ikeno, one of the child mwenye tunakuanga na yeye, amekuwa in our program for 2 years. Hiyo ni siku ya mbele, siku yenye tulienda kwao huko Nyahururu Boiman, tulipata huyo kijana akiwa hivyo. We were with my team. Hiyo ni after kumchukua akakuja in our program after 1 year. Unaona mtoto mwenye alikuwa anakula nyasi, alikuwa anakulia chini, sasa ako kwa hoteli akikula chips. That is the same same Jose. And kuna ingine sasa Jose akiwa amepose, akiwa kijana mzuri sana, si mumemuona? Na ningetaka sasa mumuone, muone ile kazi tunafanyanga. Jose come. Joseph Ikeno.
Jose mkubwa pia wewe kuja. So hiyo ndio kazi yenye tunafanyanga Angel Freshia, changing life of children wenye wako differently abled. So tuko na yeye for 2 years and we thank God for him. That is why we are so this is Joseph Ikene from Nyahururu. Sahii mnamuona ni kijana mzuri. This is the power of intervention. So tuliintervene na huyo kijana ako hivyo. Na sahii hata hawezi kula mchanga, na kuna hata anaweza communicate even if he's non-verbal, anaweza sema anataka chakula, saa zile anataka kwenda toilet, ana communicate na njia yake even if haongei, kuna zile njia tunawafundishanga kuongea. So that is the power of intervention, the power of ya kukosa kufungia watoto, the power ya kukosa kuficha watoto. So we are there and ndio tunawa invite to walk. You come join us na you support us to change life of many children. And this is my son. He's called Jose also and he's autistic. So ningetaka kuongea, nimeona mtoto hapa mmoja, and thank you to the lady, to the mama of the child. Afichi mtoto wake, na huyo mtoto ataenda mbali kwa sababu hafichwi. So, and also thank you the youth and the congregation, because you have accepted another special need there. And also the family, I want to congratulate you, because najua hiyo ni kazi mumefanya. That lady to be that clean, vile ako msafi, anakuja hapa, ana concentrate, hata anafanya, anajua coordination. It's not an easy thing, hiyo coordination tu peke yake. So thank you so much kwa kumkubali vile yako, and she's so happy. Na hata akiwa nyumbani, like watu wenye wako na that challenge, most of them do drool, wanatoa mate kwa sababu ya kukua idle. But because of her, she's not idle, haezi drool. So thank you so much. Let us embrace the differently abled, kwa sababu disability is not inability. God bless you. Okay, thank you. Jacinta, nimekumbushwa tuko na vitu zenye tunauza pale nje, tuko na t-shirt ya kusupport watoto, tunauza 1000, that is for supporting our children. And also we are selling candles, candles zenye zimetengenezwa na watoto wetu, tuko na jewelries, tuko na handkerchiefs zenye zimedaiwa na watoto wetu. Kwa hivyo tunafundishanga vitu nyingi sana. So kujeni pale kwa table yetu, mtaona zile vitu tunauza and support us. Thank you so much.
Thank you so much, Mrs. Ngugi. Nimemkumbusha kwa sababu tulikuwa naye pia kwa first service. Some of us were moved to tears. Na also we were also felt challenged. Let us support them. Walk ni tarehe 15. Na ni vizuri hata kama hutaweza kutembea, just go there and give them the moral support. Niseme kuwa kuna wakati mwingi tumelaumu wazazi, na fikiri kuna wakati hata zaidi pengine ya miaka 10 niliongea wakati nilipata nafasi ya kwenda kusoma kidogo, nikaambia kwamba kuna watoto ambao saa zingine tunaona wao wanapenda tu kurandaranda, unaona tu kama nataka kusumbua mama hata kama na kwa supermarket, na sometimes tunawachapa na tunasema wengine tuna judge the parents matiũĩ kũrera ciana kana nĩ matũrĩkĩtie ciana. Just know wako na challenge, take time and understand them. Wakati nijua hivyo, kazi yangu ni kuwaombea na pale naweza nawasaidia. Kwa hivyo tafadhali, huyu mama unaonaga kama pengine hajui kulea mtoto wake, anapenda kurukaruka hapa na pale, tafadhali take time uelewe. Na wewe mama ambao uko na mtoto kama huo, hata wacha kumchapa, kaa na yeye vizuri na utake kujua shida yake ni nini. Ni maumbile. Na last Sunday nilisema wale ambao tu kuna watu, their caregivers, they go through a lot of challenges.
Sometimes they even suffer depression. Kwa sababu sometimes you judge them, nobody wants to care or to understand. Nawaomba tu, kama you know somebody mwenye ako na mtu ambaye anapatia care, take time kumtembelea, hata kuomba pamoja na yeye. Na kwa Mrs. Ngugi and team, God bless you. Our sons, God bless you. Our daughters, God bless you. There is power in prayer. Do what you can be able to do. Sina hiyo, ndio na that knowledge ya guteithia mwana ta ũcio, but I can support Mrs. Ngugi and team. God bless you.
Asante sana Elda kwa matangazo ya siku ya leo, na pia Mrs. Ngugi na timu yako. Bwana atawatendea mema. Wakati huu tutasikia kwanza, kabla niseme, nimeambiwa wanalika wote wakutane kwa hall, Women's Guild Hall, tafadhalini. Tutasikia tukisomewa masomo yetu mawili. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Yona wa kwanza 17, liendelee Yona wa pili, that is Yona chapter 2 1 hadi 10. Somo la pili nalo latoka katika kitabu cha John 11 39 44. Wasomaji wanajijua.
Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Yona wa kwanza 17, tuendelee na Yona wa pili 1 hadi 10, na nitasoma. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3, mchana na usiku. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu niliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Mstari wa 4. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuku hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Mstari wa 7. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Aliyewasomea ni Julius Mureithi. Nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Asante.
Bwana asifiwe. Tutasoma somo la pili kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 Tuanzie mstari wa 39 mpaka 44. Biblia inasema hivi: Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje, yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Neno linakoma hapo. Aliyewasomea naitwa Judy. Nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Asante sana wasomaji kwa kusoma vizuri. Kusoma kama ni kitu mlikuwa mmeclaim. Wakati huu tutatayarisha roho zetu ili tusikie mnenaji na wimbo namba tenzi 14, Yesu kwa imani.
Tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo twanyenyekea miguuni mwako Jehova, nafsi zetu na nyoyo zetu zikiwa tayari kusikia kutoka kwako. Twakuomba Mungu, tunataka kusikia sauti yako wakati huu. Nena na mioyo yetu, tuambie kwa masikio yetu, tukanye Bwana, tutie nguvu. Jehova, tumechoshwa na sauti zingine za ulimwengu. Leo hii wakati huu tunataka kusikia kwako na kunenewa pia nawe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii nikishukuru the elders na mchungaji wetu in absentia kwa kunipea nafasi hii tuweze kunena pamoja nanyi na pia tuweze kusikia sauti ya Mungu na tuwe tayari pia kutii chenye anataka kutuambia. Naitwa Margaret Tobiko kama venye imeandikwa. Nampenda Bwana Yesu kwa kuniokoa, kunihifadhi kwa wema wake na pia kunitia nguvu kila siku, kuniongezea wema wake, maana bila yeye siwezi. Bwana asifiwe. Tumesikia, tumesomewa vizuri na washukuru wenye wamesoma. Na hili somo ambayo tumesomewa tumesikia mara mingi sana, lakini nayo neno la Mungu linatujianga kwa utofauti kila siku. Na leo hii natumaini imekuja ikiwa na nguvu ya kututia ndio tuendelee na hii maisha. Tutaanzia na somo ya Yona, ndio Jonah kwa English. Na wakati huu Yona alitumwa na Mungu na akakuwa ni mtu disobedient, hakutii sauti ya Mungu. Akadhani yeye ni mwerevu sana, anajua zaidi na pia anaweza kujificha katika wema na uwepo wa Mungu. Alijua labda amejificha sana, akasahau Mungu ako kila mahali na anatuona kila mahali ambapo tupo. Kwa hivyo tusijidanganye ati wewe utaenda na njia kombo ukidhani ati Mungu hakuoni. Kwanza tunoti hiyo, Mungu anatuona kila mahali. Kama aliunganisha nywele zetu, akateremka kwa uso, akaweka macho, akaeka na mapua na mdomo na masikio, akateremka hadi nyayo za miguu zetu. Pia anajua the veins and the blood yenye inatembea katika mwili yetu. Ni nini ingine ambayo tunaweza mficha Bwana? Kwa hivyo tusijidanganye ati ya kwamba tunaweza jificha katika uso wa Bwana. Mungu anatuona hadi ndani kabisa. Hauwezi danganya Mungu na pia huwezi jidanganya. Hiyo ni mambo ya mawili ambayo hatuwezi fanya. Na hii wakati alirushwa katika bahari, maana kwa meli kulikuwa na mshukoshuko, wakaulizana wakaulizana, mwishowe Yona akafanya nini? Akarushwa katika maji. Na ile wakati ambao alirushwa katika maji, na nilikuwa natazama najiuliza, wakati mwenye wewe umerishwa, hebu imagine wewe umewekwa kwa bahari. Bahari imejaa maji, iko na crocodiles, iko na wanyama wengine ambao wanaogopesha sana, na pia sana kuna gharika ya maji. There is waves of water. Maji inaenda hata saa ingine hata ya karai tunaogopanga, si ndio? Hata ukiwa umelala mtu akuje akufanyie hivi, si unashtuka, si ndio? Imagine sasa umewekwa ndani ya maji. Na Yona alikuwa ready, better tu nisimtumkie Yesu, mimi niwekwe ndani ya maji nifanye nini? Nikufe. Bwana asifiwe. Na ile kitu mzuri zaidi ni kwamba Mungu anakuja kwa wakati ufao. Iwe ni mazuri ama ni mabaya, anakuanga bumper to bumper, shako kwa bako na wewe. Bwana asifiwe. Na ile wakati Yona alirushwa ndani ya maji, Mungu alitayarisha nini? Samaki mkubwa, si mdogo. Alijua Yona ni mkubwa. Na ile samaki ikawa tayari kumumeza Yona, na Yona akamezwa. Kwa nini alitayarisha huyu samaki? Sababu hakutaka Yona akufe kwa maji. Bwana asifiwe. Na ukumbuke Yona alikuwa ametenda mabaya, lakini Mungu anakuanga kwa wakati unaofaa hata kukuokoa hata kama uko kwa dhambi. Bwana asifiwe. Na ile wakati akamezwa na ule samaki, And you can imagine venye inaweza kuwa ukiwa ndani ya samaki. Nilikuwa na imagine nikiwa ndani ya samaki huko, kuna chakula ambayo samaki ilikula, kuna waste ya samaki huko ndani ya tumbo, mate ile ina slide, si unaona? Na ule Yona venye alimezwa yote ilimcover, yani alijawa nayo na matapiko yote, the vomits of the fish alijawa nayo. Na Yona ambaye wakati mwenye alimezwa ndio akajua wa akaikaitoka kai, kumbe Mungu ni mkuu, kumbe siwezi chezea Mungu. Nilidhani nitarushwa ndani ya maji mimi nifariki, hiyo itoke. Kama venye kwa familia kukiwa na magumu, ile siku hizi tunasikia mambo mabaya sana. Mtu amejiua na ameua na watoto wake, kama yenye ilikuwa hivi karibuni. Mama anajiua na ananyonga watoto wake wangapi? Watatu vijana. Akifikiria saa hizo ndio ameondoka kwenye mashida ya dunia, lakini ajui ndio ametumbukia kwa baya zaidi. Unajua, tukiwa hapa duniani tunakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, tukitumaini with hope and grace ya kwamba tutaenda mbinguni. Tujui venye kutakuwa, tunajua kweli? Labda mnajua, hatujui, lakini kuna hope mambo yatakuwa mazuri. Lakini sababu alijinyonga, hata wewe kweli kutakuwa kuzuri? Hapana, hakutakuwa kuzuri. Na Yona venye alimezwa alikuwa na dhambi mingi, sababu alikuwa amekataa mwito wa Mungu. Na wakati huo akakuwa akiomba Mungu. Yona akaomba Mungu katika tumbo la samaki, akaanza kutubu dhambi zake. Akaanzia kuambia Mungu, kwa kweli nitakutumikia, kwa kweli Mungu nitakuishia milele. Bwana asifiwe. Na akiwa ndani ya samaki, akiwa na matapiko, Mungu alikuwa anatega sikio lake, alikuwa pamoja na yeye hata wakati kulikuwa kugumu sana. Bwana asifiwe. Wakati huo saa hii tumejawa na dhambi mingi sana. Hakuna mwenye anasimama hapa mbele atuambie yeye hana dhambi. Sisi wote ni watenda dhambi. Tumejawa na dhambi mingi sana. Tumejawa na matapiko ya dhambi kila mahali. Kwa kufikiria, kwa kutembea, kwa kuguza, hata kwa kunena. Tumejawa na dhambi mingi sana. Lakini hata kwa hiyo wakati mwenye umejawa na dhambi, usijione ama ukajihurumia ati Mungu hatakusikia. Wakati huo sana piga magoti. Muite Mungu, mshukuru Mungu, enda katika madhabahu yake, mtendee Mungu makuu. Mwambie wakati huu Mungu, nimekuja, nimejawa na dhambi, lakini nimenyenyekea katika miguuni mwako, katika ufalme wako, nikitaka unisikie na pia unihurumie na niweze kuonekaniwa na wema wako na unisamehe. Bwana asifiwe. Na hiyo wakati Yona alipokuwa akiomba, akasema nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Bwana asifiwe. Aliona kama Mungu amemtupa mbali sana na macho yake, maana alijiona amejawa sana na dhambi mingi. Nilitumwa na nikakataa, na hapa nimerushwa kwa maji nikidhani nakufa, kumbe samaki nayo imenigojea na ikanimeza. Sasa niko katika matapiko mingi na harufu mbaya. Amejawa hata na hofu, anajiuliza sasa mimi nitaangalia wapi? Mungu ni kama amenisahau, nimetupwa mbali hata na macho, karibu na macho yake. Lakini asikumbuke ya kwamba Mungu alikuwa naye hata kwa wakati huo ulikuwa mgumu sana. Hata kama alikuwa na dhambi, wakati huo Mungu ndio alikuwa karibu zaidi. Bwana asifiwe. Na Mungu anatupenda. Hata kama tuna dhambi, Mungu anatupenda. Ambia mwenzako, God love you. Yes, Mungu anakupenda sana. Ati hata Mungu alijua this one was very good. Ile shida yenye ingepata Yona akirushwa katika gharika ya maji ingekuwa adhabu kuu sana kuliko kumezwa na samaki. So akamtafutia an easy way to punish him. Bwana asifiwe. Yaani alimtafutia Ingine nyepesi ya kumpea adhabu. Alimpunish in another easy way. Alimuondolea ile punishment ambayo ingekuwa gumu sana ya kukosa hewa, ya pia kubebwa na maji na kutetemeka. Akaona ni vizuri huyu nimpe punishment a better easier. Bwana asifiwe. Kama unapitia jambo ambalo unadhani ni gumu sana, hiyo si gumu. Hiyo gumu unasikia Mungu amekutafutia an easier punishment. Bwana asifiwe. Mungu amekutafutia njia nyingine nyepesi sana. Kama Mungu hangekuwa karibu na wewe, hiyo adhabu ama hiyo shida ambayo unapitia ama hiyo trouble ambayo unapitia ingekuwa gumu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo wakati ambao unapitia ugumu kwa hii maisha, shukuru Mungu kila wakati. Mwambie Mungu unafaa. Hata katika madhabahu yako nitaenda nikutolee. Katika nyumba yako nitaenda na nitende makuu. Hata wenye tunaishi na wao nitaendelea kuwapee hata amani. Bwana asifiwe. Na wanakuangalia wanashindwa, he? Kumbe Shiko bado anatembeanga. Na ile mashida nasikianga usiku venye anachapwa. Bwana asifiwe. Hujaona venye unasikia usiku kama zile nyumba. Unajua kuna watu wanaishi zile unasikia kwa neighbor kunaendelea aje. Alafu asubuhi wakiamka wewe una hope uone fulani hata leo siwezi fanya nini? Kamsalimia. Sababu unajua chenye kiliendelea jana, ulisikia kila kitu. Lakini wakati ndio anaamka na kwambia, hey, Bwana asifiwe. Si anajua pia ni mshirika wa kanisa. Na unashindwa hii nguvu ametoa wapi? Ujui after kumalizana na huyo mzee alienda wapi? Kwa magoti. Na akamuombea na akanena na Mungu atende mema katika maisha yake. Na hivyo wanabadilika, wanaandamana kwenda kanisa tena, unachukulia he usiku marumanĩtie na rũcinĩ nĩ wacio mathiĩte kanitha. Hujui alinena nini katika tumbo la samaki? Bwana asifiwe. Hata ukiwa ndani tumbo la samaki lenye unaendelea, hiyo samaki ambayo ikumeza, nena na Mungu wako. Usifikirie wenzako venye wanasema hata wakikuona ukitembea. Kuna kitu babangu alikuwa ananiambia, very strong father, very tall and energetic. Na alikuwa anatuambia, Wanjikũ, ndukamakagio ni andũ, makagio tu ni Ngai. Bwana asifiwe. Ushtuliwa na watu, watu wako tu wataendelea kuwa na hakuna kitu kubwa mtu wa dunia atakwambia isipokuwa kukuruta ngia. Hakuna kitu ingine. Ati akuje mtu akwambie shika hii na Mungu akubariki, utagoja wewe, utakaa. Lakini ukikaa ndani ya Mungu unamueleza mashida zako, neema kuu anajionyeshana. Hao wengine wanakuangalia, hey, na nima Ngai kama mageka atia makorota. Bwana asifiwe. Na wakati huo Yona akiwa kwa tumbo, tuko ndani tumbo ya samaki sisi wote, si ndio? Tuko ndani ya tumbo la samaki. Huko ndani ndio tuko, matapiko na dhambi mingi zimetujaa. Lakini mimi tukiangalia hapo 9, lakini mimi nitamtolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Bwana asifiwe. Hata ukiwa katika tumbo la samaki lile huko, iwe ni watoto wako unawatazama hivi, unaona hao wamemezwa na samaki. Unaangalia mzee mkewe hivi, unaona huyu amemezwa na samaki. Lakini akiwa ndani ya samaki, saidia kumuombea. Usiende ukitangaza, utatangaza na huko na wao watasaidia ku harden your life. Unajua, unadhani unaambia mwenzako mashida zako ati atakusaidia kutatua, lakini ndio anaiweka inakuwa gumu sana. Lakini ukishukuru Mungu kwa kila jambo, kuwe kugumu, kuwe kuzuri, shukrani tu. Hata iwe gumu aje, hata udhani uko na dhambi mingi aje, msalabani alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo damu ambayo ilimwagika na dhambi zenye tunafanya, ile damu ina nguvu mingi sana ya kutuokoa katika hizo dhambi. Ambianga Mungu wako. Naye Yona akasema, lakini mimi nitamtolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Bwana asifiwe. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Wokovu unatokana kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona. Haleluya.
Baada ya kushukuru Mungu, kutoa nadhiri zako na kufanya kulingana na venye mliambiana na nadhiri zako ambazo ulitoa na Mungu, naye Mungu wakati huu na leo hii nimekuja kuambia, anaongea na ule samaki na samaki akutapike. Bwana asifiwe. Tunaenda kutapikwa na samaki, tunaenda kutoka katika dhambi, tunaenda kusamehewa dhambi zetu ambazo zimetujaa katika mwili wetu. Tusiwe na shaka tena, maana Mungu anaongea na ule samaki aweze kututapika katika nchi ambayo imejaa wema wake, nchi ambayo imejaa furaha mingi. Hata kwa boma yako kama uipati leo hii, anaongea na ule samaki atapike shida zote na uweze kuwa na amani katika ndoa yako, uweze kufurahia na watoto wako tena. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa naona hiyo ya Joseph, huyo shosho amshua alikuwa anaomba sana, na wakati ulifika samaki akaweza nini? Kutapika, akaongeleshwa na Mungu atapike. Naye madam akakuwa amefika na kuchukua Joseph. Hiyo shosho si alipumzika? Bwana asifiwe. Ni nini ingine tunataka kuamini kwa Mungu kama hiyo yenyewe tumejionea? Samaki anaongeleshwa na Mungu. Kama na wewe ni mwaminifu na pia unamshukuru, si kila wakati kulalamika. Ukiwa kwa shida kumbuka uko na Mungu wako. Ukiwa kwa mazuri kumbuka yuko. Lakini ya kuhimiza sana, usiai acha njia ya Bwana. Kila wakati piga magoti, mshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe lema, lizuri, libaya, kila wakati tunamshukuru Mungu na tunamwabudu. Wacha kwa haraka twende kwa somo letu la pili, Yohana, ndiye anaitwa John. Wakati huu John alikuwa, si John, hiyo ni kitabu ya John chapter 11, tunaanzia hapo 39. Hii ilikuwa ni masista, ilikuwa familia ya Lazarus na Mary na Martha, na walikuwa marafiki wakubwa sana kwa Jesus, kwa Yesu Kristo, kama sisi tulivyo marafiki na Yesu Kristo. Kwangu ni rafiki wangu mkubwa, na walitumaini, maana Yesu ni rafiki wao, wakimuita within a second atakuwa amefika hapo. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio tunafikiria na tunachokanga haraka na kuita Yesu. Tunachoka sana. Unaomba lunch, nadhani wacha ni fast siku mbili, siku moja, nione Mungu kama atakuja. Bwana asifiwe. Na una fast asubuhi, lunch na usiku, hakuna ijajibiwa. Kesho yake unajaribu, unasema ni kama hajasikia. Lakini kumbuka Mungu anakuja kwa wakati unaofaa. Na ile wakati Mary wakasikia Yesu ako karibu kukuja, na ndio wakaenda wakamwambia, rafiki yako ni mgonjwa sana. Na yeye Yesu alikuwa hata anajua, na pia alijua hata akikufa. Na wakarudi nyumbani. Na siku zikapita, zikapita, zikapita. Nacho kifo kikakuwa kimegonga hodi katika nyumba ya kina Lazarus. Na kifo ikamchukua Lazarus. Wakaanza kulia kama venye tunalianga, na hakuna mwenye anapendanga kifo, si rafiki wetu. Lakini sisi wote mlango ni huo huo. Hiyo mwezi sema amen. Sasa wakati huo Lazarus akaaga. Martha na Mary wakalia, wakalia, wakalia. Na hiyo Yesu ndio wakaambiwa ako karibu anakuja. He's on the way coming. Na walikuwa zile za sasa anakuja na already imefanya nini? Hii imeenda. Venye alifika hivi, Mary akaenda akamwambia amekufa. Naye Yesu akamuulizaje? Basi Martha akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo ndugu yangu hangekufa. Huyo ni Martha. Kama ungekuwa ndugu yangu hangekufa. Kama ungekuwa hizi mashida hazingenipata. Kama ungekuwa watoto wangu hangekuwa katika hii hali. Kama ungekuwa Mungu, kama ungekuwa Yesu. Hizo ndizo malalamiki yenye tunakuanga nayo kila siku. Kila saa ni kucomplain, kila saa ni kusema kama, lakini hatuna imani ndani yetu. Martha dada yake Yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa. Naye Yesu hapo ndio hapo juu ndio alimwambia, nionyeshe mlipomzika. Bwana asifiwe. Ni jambo gani lako lilikufa? Ni jambo gani lako liliisha? Ni jambo gani unasikia kama ulisahau? Maana Yesu akifika katika boma lako anakuuliza, nionyeshe kwenye umelizika, nionyeshe kwenye liko. Bwana asifiwe. Naye Martha akasema, ndio alimjibu akamwambia, yule aliyefika, akamwambia Bwana ananuka sasa. Bwana asifiwe. Hicho chako kilichokufa tena kikanuka, Mungu atabui harufu. Bwana asifiwe. Chenye unatambua ni kwamba Yesu amefika katika boma yako, na wakati ambao amekanyangisha miguu yake na nyayo zake, kila kitu inafufuliwa. Bwana asifiwe. Kilichokufa hata kama ni siku 4, hata kimenuka, Mungu anakuja kuliinua tena na kulilifua. Bwana asifiwe. Tusife moyo, tusichoke na kulilia Bwana. Usidhani amesahau, wakati wake anakuja wakati ambao unafaa. He is still on time. Sometimes we are in our troubles. Sometimes we cry because of many things that have overwhelmed us, the bad ones. Na tunajiuliza, Mungu, kwa nini ukaacha tukafika katika hii hali? Kwa nini Mungu ukaacha ndoa yangu ikafinyika hivi? Hata umechoka na unashika mlango. Mzee akiamka asubuhi anaangalia hivi, anaona kareke thitima sitasirakio. Kwa nini hata hakuna kamoshi huku nje? Kumbe alifuga. Na mwingine aliniambia alitoka 5 wakiwa na mtoto, aliamka wakaenda. Alisikia kama hii hata ilikufa, nilimwambia hakusikia. Imekufa na hata venye tu ilikufa, yeye akijiambia akaondoka by 5 kukiwa na giza. Lakini akasahau siku ya Mungu bado haijafika. Hizo siku 4 wewe unaona imenuka, hata kuna harufu mbaya, lakini Mungu bado hajakanyangisha miguu zake kwako. Tusife moyo. Bwana asifiwe. Hata ikinuka, kumbuka Mungu anakuja. Yesu Kristo bado hajafika, ako kwa njia. He is on the way. Now why are you tired? Kwa nini tunachoka saa ingine? Na ako kwa njia anakuja. Kusubiri ndio shida. Wacha tuwe watu wa subira. Na tukisubiri tuwe tunaomba Mungu kila wakati. Usichoke na kumuita. Hata ukiangalia hii uone huyu, kweli no ikuriuke no, hii ndo bado na uria gwakirie marandi maini guku na uria kuhiuhire ni kaba nthie. Utajiambia unaondoka, kumbe naye Yesu ako on the way anafika. Itakuja imkujie mwingine mwenye alikuwa anaomba, unapata mwingine alikuja. Bwana asifiwe. Hiyo ilienda kama wewe ulileft. Tusichoke. Bwana asifiwe. Tioneki. Praise God. Semeni amen. Wamama ndio tuko wengi huko. Na hiyo wakati Yesu akafikisha miguu zake katika boma ya Lazarus. Akauliza ako wapi? Bwana asifiwe. Wakaanza kusema, oh, inanuka, hata hatukaribii. Lakini wakati mwenye Yesu akasema, nionyeshe kwenye yako, mlimzika wapi? Na akasema, roll the stone. Bwana asifiwe. Mungu anakuja kusukuma jiwe kubwa sana ambayo ilifunikia mambo yako. Bwana asifiwe. Linakuja kusukumwa na litaamshwa lililokufa. Bwana asifiwe. Na tena zitafufuka na tena mambo yote itatembea. Mwathani agocwo. Niki turakua ngoro? Tutumukagira Ngai uria utahotagwo. Praise God. Na kama unaamini hiyo, kwani unafadhaika? Kwani unalalamika? Kwani unapata stress? Kama umekosa hata mtu, wale wasichana na vijana. Bwana asifiwe. Usife moyo, sijui umefikisha 40. 40, you are starting life at 40s. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yuko anakuja, he is on the way. Anzia kusema, oh, sijui niende nikuwe sister. Oh, sijui kama hii ikuwa yangu, siku jata yake hiko gutire.
Ya kuhikania. Nani alisema hivyo? Na Mungu ndiye ako nayo, he is coming with it. Ako kwa njia anakuja. Martha waliambiwa Yesu Kristo ako kwa njia anakuja, na alipofika aliuliza mumemzika wapi? Hakuuliza mambo mingi. Kama tunaamini muonyeshe ndio hii, hakuna mtu. Bwana asifiwe. Nayo jiwe isukumwe watokee. Bwana asifiwe. Wengi nayo utakuwa unashindwa ni mgani, ni wapi? Ni kama ule anakuwa ni mbrown, ni kama ule msichana ako na umbo mzuri, ni kama ule ako na nywele. Sasa unakuwa ni wasiwasi. Wamefunguliwa. Bwana asifiwe. Naye Mungu anakuonyesha ni huu. Ile njata ulikuwa umeambiwa imepotea, ndiyo kule ya njata siebire. Njata anga njata. Nayo nyota ile inamulika ndio ule. Harusi zinakuja zikifuatana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jiwe linasukumwa siku ya leo. Yaliyokufa na imenuka yanafufuliwa tena katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Yanafufuliwa tena katika ndoa zetu, yanafufuliwa tena katika kazi zetu. Jiwe inasukumwa. Ambia mwenzako jiwe linasukumwa. Kililo chenye ulikuwa umefikiria kimenuka, sasa ni harufu mzuri. Lazaro alitoka akiwa amefunganishwa, na Yesu akasema mtoeni aende zake. Bwana asifiwe. Leo tunakuja kusukumiwa jiwe, na tena tuambiwe tuamke, na tena tutembee twende zetu tukisifu Bwana Yesu kila siku. Bwana asifiwe. Wacha tusimame, somo langu linafika hapo. Asante Bwana kwa kunena nasi. Jehova, umesema unaenda kututapika, kuambia samaki aweze kututapika, na tena tuanzie safari tena. Tunaenda kutapikwa katika nchi kavu, maana wewe ni Mungu mkuu. Jehova, jiwe linaenda kusukumwa, na tena Jehova tuweze kutembea tena tukiwa na nguvu bila hata harufu mbaya katika maisha yetu. Jehova, tunapoanzia wiki hii, enenda nasi Jehova, mambo yetu yote katika familia, hata katika nchi yetu Jehova, tunajua unaenda kulisukuma jiwe Jehova, na mambo yanaweza kubadilika, maana wewe ni Mungu mkuu. Chenye ambacho Jehova tunaona kimekufa unafufua siku ya leo. Jehova, umenena nasi na tunaamini ya kwamba utatenda. Tuamini Jehova, maana wewe ni Mungu mkuu. Twalisifu jina lako milele na milele. Hata yawe magumu aje Jehova, tutakuwa tunakusifu kila wakati. Jehova, tukikuja mbele zako, nyoyo zetu Jehova, nena nasi, enda nasi Jehova, tembea nasi. Jambo lolote ambalo ni ngumu sana tunalisikia katika mabega yetu, Jehova, twakuletea na uende kutupumzisha, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Wow, wow, wow. Mnenaji wa siku ya leo, mwalimu, umetufunza mengi. Ate twerira na twetikia kĩũngũyũ nĩ kĩrĩkaga atĩa? Ũrĩa mũcikiruga nĩ kĩrĩtũtahĩkaga nĩma. Rekei twĩrire na twĩtĩkie nĩguo tũgeka atĩa? Wakati huu ni wakati wa zaka na sadaka, tukiongozwa na Elder David Loimen. Karibu Elder.
Praise God. Ni wakati wa matoleo yetu na tutayatoa vile ambavyo sisi hutoa. Districts 1 to 10 to 6 to 5, I mean 1 to 5 deacons. Deacons 1 to 5. 1 and 3. 1 and 3.
Number 3. Deacon number 3.
Jesu agacoka ayĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra. Rĩrĩa Jesu agacoka ayĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra.
6 to 10,
Magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make.
6 hadi 10.
Magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make. Rĩrĩa Jesu agacoka ayĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra. Rĩrĩa Jesu agacoka ayĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra. Magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, nĩguo magagĩthakara manage make. Magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, nĩguo magagĩthakara manage make. Magathera ta njata ĩrĩa ya kĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make.
Asante Mungu na Baba yetu, tunazidi kuliinua jina lako na kukushukuru hata zaidi kuona jinsi ambavyo wewe unatupenda na hata kuyafikiria maisha yetu, kwa sababu unataka haya tunayoishi leo yasiwe ya kupotea. Asante Mungu na Mfalme kwa sababu ya neno lako, eti kwamba Yona ulimtuma akakukaidi, lakini kwa sababu wewe ukitumana umetumana Baba, ulitumia njia ambapo hata aliweza kumezwa na nyangumi. Mungu na Baba yetu, umesema ya kwamba kumezwa kwake kulikuwa ni kumuokoa kwa sababu ulimpenda. Hata sisi Baba tunajua unatuokoa kutokana na mambo mengi. Tupe hekima ya kutambua hayo ili tupate maisha pamoja nawe siku za usoni.
Tukikushukuru tena Mfalme kwa sababu ya mahubiri ambayo umetupatia kupitia kwa mpendwa dada Ngugi. Hakika Mungu tumeona. Wengi tunapenda kuona na macho ili tuamini. Hayo tumeyaona. Tumemwona mtoto Yosefu alipokuwa mdogo na vile alivyokuwa hata akila, na hata siku hii ya leo ameweza kusimamishwa hapa na tumemshuhudia. Mkono wako unafanya kazi. Ni kukataa tu, sisi huwa tunakataa kutumwa na wewe, kwa sababu tukikubali tutarudi nyumbani na kuwa imara kama huyo Joseph ambaye amesimama hapa. Asanti hata kwa mipango yote ambayo dada Ngugi ameiweka. Umemtuma kwa watu wako wa Kibiko, ya kwamba kuna hayo matembezi yatakayokuwa tarehe 15, sio matembezi yake, bali ni ya kufanya huo msaada juu ya watoto wetu na hata watoto wa wengine. Mungu, tupatie roho ya kufikiriana mmoja na yule mwingine. Watoto wako siku hii ya leo wametoa hivi vizuri kwa sababu ya kazi yako. Kuwa wa kuibariki Mfalme. Kazi yote zitakazofanya uwe umezibariki kwa sababu ni wewe umetolewa. Ni wewe tumeomba haya Baba, kupitia katika jina safi la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Asante, asante. Tunaelekea kufika tamati ya ibada ya pili. Tutasimama tuimbe wimbo namba 23, Usalama Rohoni Mwangu. Na kabla ya tuimbe, kiongozi wa ibada anaitwa Simon Mũrima wa Gakure, na nĩ thiaga ngerira ndatahĩkwo nĩ thamaki. Bwana asifiwe. Ũguo twerwo twĩ candidate a mehia, si ndio? Tunaombeana. Bwana asifiwe. Tuendeleeni hapo pengine.